Mwanao na design unaagiza sasa, kama utavikuta tu katika sehemu zinauzwa nguo uzikuti.
Eh.
Kwa hiyo unapiga simu mtu anakudesignia ndio vinakuja.
Huwezi. Tunaona hata wasanii wakubwa wazijui hizi, wanashangaa, ndio maana mtandaoni wanaona nini hii, uona hatujawahi kuziviona hapa. Kwa hiyo hivi
Ili kata ili inaitwaje Timberland hili? Jipya bwana, afu ili jipya bwana, huyu ana hela msanii wangu. Jipya hili rafiki yangu, mnaliona hili? Ni washamba, angalieni.
Ya kwao Timberland Lubuyu.
Angalieni washamba, ukivaa sasa hivi unaonekana mshamba, kumbe zamani ndio ilikuwa mavazi yenu.
250 hiyo.
300 250 kodi ya mtu miezi 6 hii. Mwanangu kaeka chini. Zamani ukivaa hivi unaonekana downtown mjanja. Sasa hizi mnaona kama vile mazoba. Mwanangu kalirudisha tena kwenye azi yake. Timberland ili hapa ngozi katapila. Sasa kanyaga twende ili hapa. Piga dochi tambaa kule. Wasomi hai. Ah, we kiboko. Kwa hiyo hii una design kabisa. Hivi anakukatia hivi na kiwembe mkasi.
design.
Maana mkasi hawezi kwenda hivi, hiki kiwembe. Kiwembe je kina matuta matuta kata yake.
Au kisu.
Hivi lazima uvidesign, yani mpaka uwe unatumia akili sana, unajua mpaka uwe umetulia ndio unavipatia hivyo. Unaona kama hivyo, unaona
Oya nikwambie kitu, wewe una hela. Sasa fundi paka unamfanya hivi, anapiga hii fundi, anakuja kupiga hii, anakuja kudalizi, anakuja wewe bwana una hela kiboko.
so unaona kama hivi.
Ah. Oya nikwambie ni kitu kwenye maisha usio kumdharau mtu. Oneni hivi masiala masiala baadaye unakuja kutafutana kwa tochi hapo. Dotto apokei simu mpaka umuone meneja, umuone mhasibu, upite kwa nani? Haya tupo hapa mwanzo mgumu. Kwani hata wote swali anza hivi hivi watu fudenke, mkionyeshwa picha zao tufudenke. Wanaongoza kwa kuona vichogo virefu. Kumbe mtu ukiwa una kitu ndio unaonekana maisha yako mabaya. Eh bwana, wasanii wenu wa zamani picha zao mkiona wanaongoza kwa kuchomoka vichogo, masikio waru kama mbawala hivi. Hata mtamcheka msanii wa Dotto, nyewe mmesoma mna akili. 1 minute one more. One song. Yaani wewe, nyewe sijui nikwambie ni nini. Wasanii wenu wa zamani mkionyeshwa picha zao wanavyoanza kutambuka maisha, huyu mzuri handsome boy. Uongo mwanangu.
Kweli bana, kweli.
Tuchambue hapa picha za wasanii wote hawa sasa hivi wanaotisha.
Hata kwa chaguo huwezi kuweka kwenye kipindi.
Picha zao za zamani. We msanii wangu mbona handsome boy? We maonyesho ya bisimini kabisa. Shua na kuchana. Kuna watu ukionyeshwa picha zao wamebaki mashikio tu. Vichogo vimewachongoka. Unasema huyu ndio msanii wa sasa hivi anaolindwa. Acheni bwana, tusisauliane maisha bwana. Wote tumetoka kwenye mfereji huu. Kinachotakiwa dua tu. Sawa? Kinachotakiwa ni dua. Wote tumetokea mifereji hii. Sio ukikaa Mbezi Beach huko unavimba, sio ukikaa wapi huko nyumba yenyewe umejengewa na mwenzio bado unavimba nini? Kwa nini hivi nyie mifumo mnaipeleka mbio sana? Acheni bwana, no small why. Vipi babu? Ishi unavyoweza wewe, maisha mazuri ya kwako. Hata ulale chini ni kwako maisha mazuri. Once wrong some people day, you know. Fikiri kabla hujafanya.